RSF yaua mamia ya raia ndani ya siku chache zilizopita. Mashambulizi kutoka kwa kundi la kijeshi la Rapid Support Force la Sudan yameua mamia ya raia wakiwemo watoto kwenye jimbo la White Nile, maafisa wa serikali na makundi ya haki za kibinadamu wamesema. Wizara ya mambo ya kigeni ya Sudani kupitia taarifa imesema kuwa RSF ililenga raia ndani ya siku kadhaa zilizopita kwenye vijiji vilivyopo eneo la Al Gantaina baada ya kushindwa vikali na jeshi la serikali. Taarifa hiyo imeweka idadi ya vifo kuwa 433 wakati kamati ya madaktari wa Sudan ikiorodhesha idadi ya 300. Mawakili wa dharura ambao wameunda kundi la haki za kibinadamu linalofuatilia ghasia dhidi ya raia kupitia taarifa yao Jumanne wamesema kuwa zaidi ya watu 200 wakiwemo wanawake na watoto waliuawa kwenye mashambulizi ya RSF huku mamia wengine wakijeruhiwa ndani ya siku 3 zilizopita. Mashambulizi hayo yanajumuisha mauaji, utekaji nyara, kupotezwa kwa nguvu, wizi na kupigwa risasi kwa wale waliokuwa wakijaribu kutoroka, taarifa imeongeza. Waziri wa utamaduni na taarifa Khalid Al-Alaisri kupitia Facebook amesema kuwa mashambulizi ya RSF kwenye vijiji vya Al-Kadars na Al-Qualti katika jimbo la White Nile yakiwa mashambulizi ya karibuni zaidi dhidi ya raia wasio na ulinzi. Hii ni TOGOLAY24 TV.